Asante. Kwa jina naitwa Ramadhani Zedi Kambelenje, ni katibu wa daladala wa mkoa wa Arusha, kwa kifupi inaitwa DDA. Asilimia 60 ya usafirishaji unafanywa na sekta binafsi. Lakini likija kwenye swala majadiliano kama hili, serikali yenyewe inajiangalia yenyewe, haituangalii sisi. Na ndio maana nadhani unaona kikao kitaka kuvunjika hapo. Lakini tumesema turudi, tuje tukae chini tuzungumze, tuelewane. Lakini tuko hapa sisi kuiomba serikali, na sio kuiomba, ni kuitaka ituongezee.
Rai yako sasa ni nini kwa wananchi pamoja na watendaji wale wa serikali ambao wenye mamlaka au wenye mandate ya kufanya vitu kama hivi?
Kwanza wananchi na wao waipokee hii hali inayokuja. Nauli ikipanda waipokee, kwa sababu muda mrefu wametumika kwenye nauli kandamizi. Ile ni nauli kandamizi. Kwa hiyo na wao kwanza waipokee, na serikali itufanyie wepesi, uharaka wa kupandisha hii nauli.
Na nyinyi mnafikiri labda nauli ili iweze kukidhi mahitaji yenu inatakiwa shilingi ngapi?
Naam. Mimi nizungumzie kwa upande wa jiji letu la Arusha. Kwa mfano kilomita 0 mpaka kilomita 10 tumekuja kabisa kuiomba serikali tufanyie shilingi 700. Kilomita 0 mpaka kilomita 26 ifanyie shilingi 1200. Lakini kwa safari ndefu ambayo Arusha tunayo ni kilomita 0 mpaka 45. Basi nauli hiyo 2500. Hilo ndio tumekuja nalo. Tumekuja kuliomba na wanafunzi. Kwa sababu wote tuna wanafunzi tunasomesha, basi watulipe shilingi 300 kwa mkoa wetu wa Arusha. Hii mikoa mingine na wao watazungumza, lakini sisi tuko kuiomba serikali ya Arusha tupandishie kiwango hicho. Hatujaleta kiwango kikubwa, tumeleta kiwango stahiki ambacho hakimuumizi abiria na wala kitatumiza sisi. Ramadhani Zedi Kambelenje, katibu wa daladala.
Ni mwenyekiti wa DAKOBOA mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja leo kuitikia wito wa mamlaka ya LATRA kwa ajili ya kuleta mapendekezo yetu kwa ajili ya nauli. Na kama mlivyosikia, mambo yenyewe yako wazi, kwa hakuna siri katika shughuli hizi za daladala. Gharama zimepanda sana, ikiongozwa na uwekezaji wenyewe. Kwa kuanzia gari miaka 10 iliyopita ilikuwa milioni 60, sasa hivi ni milioni 120. Tairi lilikuwa shilingi 200,000, sasa hivi ni 400,000. Betri ilikuwa shilingi 150,000, sasa hivi ni shilingi 300,000. Engine oil ilikuwa shilingi 500, 5,000, sasa hivi ni shilingi 10,000. Kwa hiyo vitu vyote vimepanda kwa 100%. Hili jambo liko wazi na kila mtu analijua ndani ya miaka 10 hii. Kwa hiyo hicho ndio sababu ya msingi ya sisi kuja kudai nauli zije kurekebishwa kutokana na gharama hizo. Na nauli zinazotumika zina umri wa takriban miaka 10 sasa hivi. Kwa hiyo ni kipindi kirefu sana, na tunaamini kuna haja ya msingi ya kuja kurekebishwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.